Wale ambao wanatupaga lile gari la paredi. Hii jibu walotugea jana tumecheka kweli kweli, rafiki yangu. Wametuambia mmechukua ubingwa tayari. Tukawaambia kwani kuna shida gani? Kuna wenzenu waliweka booking huku. Wallahi billahi. Wallahi wa billahi si watanii. Wallahi wa billahi watallahi. Jana usiku tukawauliza. Wallahi walikuwa jana? Tujibu hivyo. Kwani Yanga ndio mmechukua ubingwa? Bado tulikuwa hatujawatafuta. Sisi tunasubiri mbungi malizike tuanze logistics. Tukamwambia kwani kuna nini? Kuna wenzenu hapo waliweka booking. Tukasema subhanallah. Kumbe ule ukimya ulikuwa ni kutafuta gari. Tunajua watu wapo kimya wanaandaa timu, kumbe wanatafuta gari la paredi. Kwa hiyo bwana, tunakwenda Zanzibar kucheza mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 29. La kwanza tunakwenda kupambana tuchukue na hilo kombe inshallah, ili tuwe na makombe matano jumla: Ngao, Muungano, Toyota, la nne ili hapa na la tano na hiyo. Lakini mechi hiyo haijaribu chochote mipango yetu ya paredi ya Jumatatu. Jumatatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na hii wana Yanga na waomba jamani, Jumatatu tutakuwa na paredi la kihistoria. Siamini kama kuna mwana Yanga atabaki nyumbani Jumatatu asije kusherehekea mafanikio ya klabu yake msimu huu. Kwa tulioyapitia. Yaani kwa tulioyapitia wana Yanga, alafu kwenye paredi lipite wewe haupo. Siamini. Hiyo niliacha makusudi kwa sababu tumetaka kwa tukafanya jambo letu la ngapi? La Jumapili. Tukiweza kuyaunga yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tukilikosa bado Jumatatu tutauchafua umri. Na hiyo safari ya paredi kabisa. Paredi la miaka iliyopita tulikuwa na kituo kimoja tu cha kusimama kabla ya kufika makao makuu. Tulikuwa tunasimama Msimbazi hapa. Lakini msimu huu tuna vituo hivi vitatu vya kusimama kabla ya kufika hapa. Cha kwanza kipo Ilala Boma pale, tutasimama pale. Kuna kituo pale. Cha pili kipo Karume. Kuna kituo tutasimama pale. Cha tatu Msimbazi. Alafu tunafika Jangwani. Kwa hiyo vituo vitatu hivi, mbona mnacheka? Mshavielewa? Kuna vituo vitatu tumeviongeza viwili. Tutasimama Ilala Boma kabla ya kuvuka pale kwenye mataa, kuna kituo chetu pale. Tutasimama pale kwenye mwendokasi pale. Tutazungumza kidogo pale na watu wa pale. Baada ya hapo tutavuka Karume sokoni hapo. Tutazungumza na watu wa soko pale. Tutazungumza nao vizuri tu. Tutasalimiana nao na wataona mafanikio ya Yanga. Tukivuka pale Karume sokoni na wanetu wa soko kuzungumza nao, tutakuja afu Msimbazi. Sasa Msimbazi miaka ya nyuma uwaga tuna kama stop ya dakika 5 hivi. Mwaka huu tofauti kidogo. Tutakuwa na stop ya masaa 3 pale. Kabisa. Kwa sababu tuna kazi ya kumtoa Chama pande juu pale ahutubie taifa akifika Msimbazi. Yes. Chama anatakiwa asimame pale azungumze. Chama akimaliza tumuinue Israel Patrick Mwenda azungumze. Akitoka hapo Mkude naye juu azungumze. Kwa hiyo tuna masaa 3 pale. Kwa hiyo swali lako nimelijibu hapa kwa highlight, lakini mpango wake unakuja. Lakini kwa intro tu kwamba msimu huu tutafanya paredi la kihistoria kwenye vituo hivyo: Ilala Boma, Karume sokoni na Msimbazi, afu tutakuja makao makuu. Swali la mwisho jadi.
Natamani hapo kwenye ulisema kwamba mna mpango wa kufunga mara 10 mfululizo. Ni maoni ya watu, kila mmoja ana maoni yake, ataongea anavyotaka.
Ndio. Ba taratibu kidogo tusikie hili swali hapa.
Lakini kuna wale ambao wanaamini sasa kwenye dirisha hili la majuzi hapa 50% hawajafunga. Ni maoni yao. Lakini ukiangalia kwa mtani wako ameshapata kama hiyo. Tunahakikishia wananchi kwamba licha ya baadhi ya watu ambao wanaondoka, itakuja timu zaidi ili kuweze kuendelea hapo unapotaka.
Kwanza twende taratibu. 50% hajakliki nini umesema?
Wapo ambao wanaamini baadhi ambao masajili dirisha hili hawaja.
Kwamba 50% unajua maana yake ni nusu ya usajili tuliofanya. Wewe uliwasikia wakiwataja wachezaji?
Mimi nimesikia baadhi,
Au ulisikia tu 50%? Ukusikia wakiwataja?
lakini nimesikia tu
Nani? Ndio 50%. Yaani katika usajili ambao wamefanya msimu huu, huo ndio 50%.
watu maoni yao, ni maoni yao, huwezi kuwapinga.
Hivi maoni yao maoni yako baba?
Na mimi maoni yangu hapana, ni maoni yangu.
Ah, sawa. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu mimi.
Sawa. Kujibu swali lako la msingi ndugu yangu. Kujibu swali lako la msingi. Sisi taratibu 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 jamani, taratibu kidogo tumalizia. Unapo tofauti ya Yanga na timu nyingine. Sisi Yanga hatujengi timu. Sisi Yanga tunaboresha timu. Ni tofauti hapo eh? Kujenga timu na kuboresha timu yako. Sisi Yanga tunaboresha timu yetu. Ndio maana ukiangalia Yanga season hii, maoni ambayo yanatolewa ni kwenye kuboresha baadhi ya idara. Kwa maana tukifanya hiki hapa tutakuwa bora zaidi. Lakini wengine ukisikia wanaanzia goalkeeper mpaka striker. Kipa hafai, beki hafai, beki hafai. Beki wazito. Kiungo mcheza rafu tu, hana analojua. Kiungo mzito. Huyu mbio nyingi, maarifa sifuri. Huyu kazi ya kupiga penalty tu, goli hamna. Huyu naye mbio, anataka mechi ndogo, mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito, hawezi kupiga mashuti. Timu nzima imeonekana mbovu. Sio, umeelewa hapo? Ukijadili Yanga wazungumza improvement ya squad. Kwamba unaangalia okay, goalkeeping department tuko vizuri, unaangalia hapa kuna sehemu fulani tuboreshe kidogo, huko unaboresha timu, haujengi timu. Kujenga timu ni kama hivi ambavyo sasa hivi ukienda kumuhoji shabiki wa Viola akuelezee timu yake, ataikosoa kuanzia golini mpaka kwa striker. Na nimetoa mfano hapo, atakwambia kipa anatuchomesha. Ah, beki huyu naye kashazeeka. Ah, huyu naye kazeeka vile vile. Hawa wazito hao. Hawa mwezi mzize. Maana yake watu watano wote wabovu. Ah, huyu kiungo naye rafu nyingi. Goli hamna. Ah, huyu naye kiungo kashaenda umri ushaenda huyu. Huyu winge naye anakimbia sana, maarifa sifuri. Huyu naye kazi ya kupiga penalty tu. Huyu naye anataka mechi ndogo. Winga alishafika huko. Mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito. Akamlinda Harmonize huko. Unaelewa? Kwa maana yake timu yao kwenye zile asilimia ulizokuwa unasema hawa sasa ni 100%. Hakuna walichofanikiwa msimu huu kwenye upande wa kujenga timu. Huu ndio ukweli ambao mimi nikiuzungumza wanasemaga nawafuatilia. Lakini ndio ukweli. Alafu sijui kwa nini, yani sijui kasumba hii, sijui nani kaijenga hii kasumba. Kwenye usajili timu ikiwa inatengenezwa, mwenyekiti huwa haji mbele. Timu ikishafungwa mwenyekiti waweka watu wako wapi? Mbona mwanzo wa msimu wanapiga picha na wachezaji wanavimba? Mbona mwishoni hapa hawaonekani hapa? Tafutia mzee wa watu za dhahama tu. Yaani kwenye usajili pale ambako ndo uongo mwingi uwaga unafanyika pale. Pale mwisho wa msimu watu hao huwaga waonekani, ambao ndio wanawaingizaga chaka. Huyu sijui mshauri wa nani, huyu sijui mshauri wa nini, huyu sijui nini. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Mwanzo wa msimu tulishaona hawa timu hamna. Ukifanya analysis ya squad na analysis ya Yanga. Ndio maana nawaambia season hii pia, sijui nini kitokea katikati hapa. Season hii pia mpinzani wa ubingwa wa Yanga alikuwa anatakiwa awe Azam Football Club. Sijui nini kitokea hapa katikati. Lakini kwenye football na maana yake mshindani halisi wa ubingwa wa Yanga msimu huu alitakiwa awe Azam Football Club. Na Singida. Zima namba 2 atakuwa awe Azam. Sijui nini kitokea hapo katikati. Kwa sababu namba zinaeleza vizuri. Hawa wazee wetu hawa ni mpaka kesho wanalinda tamaduni za Kariakoo Derby. Si ndio bwana? Lakini tungeachua vijana, si ishakufa hiyo. Si dabi na Azam. Kumpira dabi yetu Yanga na Azam. Mechi ya Azam ikifika hapo watu vichwa vinatuuma. Boli yani Azam wana watu kweli, Yanga wana watu kweli. Mbungi pale inapigika.
Kwa hiyo kwa sababu klabu wazee wetu hapo miaka 90 klabu ianzishwa hii, tunaenzi tuliyoyakuta. Wazee watuambia ni wapinzani wetu. Sisi hatuoni kama vijana kama wapinzani, naona. Hatuoni kama wao ni wapinzani wetu sisi. Ni timu tu fulani ambayo ilipewa jezi nyekundu na nyeupe, ishiriki ligi tuifunge basi.